Bwana Yesu apewe sifa sana, wapendwa watoto wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo yu hai, amefufuka. Yesu Kristo amefufuka. Kufufuka kwa Yesu Kristo kunaashiria kwamba kila kitu ambacho ulichokuhitaji kupitia maombi nacho kimefufuliwa, nacho kimekuwa hai, umekifanikiwa. Basi twende kwenye maombi ili kufanikisha kila malengo ambayo uliyokuwa unatarajia kupitia maombi haya. Hakika yote yanakwenda kutimia kupitia jina la Yesu Kristo. Kama ulipoteza biashara, kama ulipoteza kazi, kama ulipoteza elimu, kama ulipoteza afya, basi Bwana anaenda kuvifufua vyote kupitia maombi haya juu ya siku hii ya Pasaka ambayo Bwana amefufuka kweli kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa neema yako, maana wewe pekee watosha uhai na unatenda yaliyo makuu zaidi na zaidi, na hata sasa upo juu ya mpendwa huyu. Tazama biashara ya mpendwa yule ambaye imekufa, na la siku ya leo tunakwenda kuifufua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama ndoa ya mtu yule ambaye imekuwa haina amani, Bwana tunakwenda kuifufua tena ile ndoa ikalete amani tena upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama afya ya ndugu yule ambaye imekuwa haifai, Bwana Yesu ukaweke uzima tena kupitia damu yako ya thamani. Nasi tunasema asante kwa neema yako, kwa maana upo upande wake. Tazama anasikiliza maombi haya Bwana, ukamjenge kiimani kuanzia sasa. Yule ambaye anapitia changamoto nyingi juu ya maisha yake, Bwana Yesu kaziondoe zile changamoto zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini unapitia changamoto ya magonjwa, Bwana akuponye. Weka mkono wa eneo hilo katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima, uzima wa damu ya Yesu Kristo ukapenye kwanza kuna utosi.